Kwanza kabisa naitwa Hamisi Masudi, mkurugenzi wa taasisi ya Everlasting Legal Aid Foundation inashughulika na masuala ya utoaji wa huduma ya misaada ya kisheria. Tunashukuru Mungu, mnamo mwaka 2017 mpaka 2018 tumejaribu kufanya kazi kwa weledi, kwa uaminifu hali ya juu, na tumejaribu kushiriki kila enga. Na tunashukuru Mungu kwamba maendeleo yamekuwa ni mazuri, watendaji wanafanya kazi vizuri, mawakili walioko ndani ya taasisi wanafanya kazi kwa uzalendo, wanasaidia wananchi wanyonge ili waweze kufikia haki zao. Yapo mashauri ambayo tumeshinda na yapo mashauri ambayo yanaendelea mahakamani. Yapo mashauri ambayo tumepokea ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, ambayo mashauri ambayo tumeyamaliza, na yapo mashauri ambayo yanaendelea Mahakama Kuu ambayo yanaendelea kufanya uwakilishi wa wakili. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba 2017 mpaka 2018 umekuwa ni mwaka wenye kheri na mwaka wenye mafanikio. Na tunaamini kwamba 2019 pia utakuwa ni mwaka wenye kheri na mwaka wenye mafanikio. Tunazidi kujiboresha, tunajaribu kwa sababu hakuna aliyokamilika, kwamba yapo madhaifu ambayo kibinadamu tunaweza tukawa nayo. Kwa hiyo tunayafanyia kazi ya madhaifu tulionayo, tunajipanga vyema ili kuhakikisha kwamba wananchi wanyonge wanafikia haki zao kwa wakati.
Labda tufahamu sasa, kwa upande wa serikali, nyinyi kama kituo pia cha kutetea haki pia za kibinadamu na masuala ya kisheria kwa ujumla, nafikiri mnafanya kazi pia na serikali, mnaona utendaji pia wa serikali. 2018 serikali iliweza kufanya mambo mengi ambayo pia ni mazuri. Ni mambo gani ambayo nyinyi mnayaona na mnaweza pia kuyapongeza, lakini kuna mambo mengine ambayo yalifanya serikali ambayo si sahihi, na nyinyi mnaamini kwamba kwa sababu ni watu ambao mnadili na masuala pia ya kisheria, kwa hiyo mna fursa pia ya kuyasema kwamba hayo mambo ni mambo gani ambayo ni mazuri ambayo serikali ilifanya 2018, lakini mambo gani ambayo si, yani hawakuyafanya vizuri serikali kama serikali 2018.
Kwa kwanza kabisa kwa upande wa serikali naomba nizungumzie sio 2018 tu. Toka serikali ya awamu ya 5 imeingia madarakani ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Joseph Pombe Magufuli. Kitu ambacho tunapenda kuipongeza serikali au tunapenda kumpongeza Amiri Jeshi Mkuu ambaye ni kiongozi mkuu wa nchi, tunapenda kumpongeza katika jambo la kuikemea rushwa. Kiukweli rushwa ilikuwa ni adui wa haki na ilikuwa imekisiri katika nchi yetu. Lakini tujaribu kuona kwamba Mheshimiwa Rais akichukua hatua za wazi pasi kumuonea haya mtu, kwamba alikuwa anaona kwamba hapa mtu amekosea, basi anamchukulia hatua stahiki, ikiwemo na pamoja na kumuondoa katika madaraka. Awamu hii ya 5 si kwamba labda mtu amekosea hapa alafu akapanga kitu kingine. Hii Mheshimiwa Rais tumeona kwamba haipo. Na pamoja na hili jambo tunapenda kumshauri pia Mheshimiwa Rais ni kwamba anatakiwa aongeze kasi, asikatishwe tamaa, kwa sababu kwenye kupambania haki za watu kunakuwa kuna maneno mengi sana ambayo yanakuwa yanazuka. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais aendelee kusimamia msimamo wake, kwa sababu Watanzania kwa muda mrefu tulikuwa tukimhitaji rais ambayo anaweza kuikemea rushwa vikali pasi kuionea haya. Na huu mfumo wa rushwa ndio umesababisha matatizo mengi ya kijamii. Kila idara inakuwa inalalamika. Kila idara ya ardhi wananchi wengi wanalalamika na migogoro ya ardhi. Yaani kila ukigusa masuala ya kazi wananchi wengi wanakuwa na migogoro ya kazi. Lakini yote pia itokana na watumishi waliopewa mamlaka wanashindwa kuwajibika vyema. Na hiyo wanashindwa kuwajibika vyema si kwamba watambui mamlaka yao. Ni ile kwamba katika hali ya kujisahau, aidha anataka kutumia cheo chake yeye kama yeye binafsi, kimnufaisha yeye binafsi na familia yake. Lakini Mheshimiwa Rais tumeona kwamba jambo hili ambalo halipendi na anaamua kulikemea kila siku. Na kingine kwamba anaomba watumishi wa serikali wajaribu kuelewa dhamira ya rais. Rais ana dhamira njema. Rais ana dhamira ya kuijenga Tanzania. Tumeona rais katika wakati wake mfupi kwamba amejaribu kufufua maendeleo mbalimbali. Anajaribu kufufua viwanda. Kama tumeona miradi ya Steel Gauge of Gauge na miradi mingi ambayo amekuwa akijiendea ili kuleta manufaa kwa wananchi. Lakini miradi hii pia imekuwa ina changamoto ya hapa na pale ambayo inaendelea kupigiwa kelele, na hii ni kutokana na ule uhuru wa maoni, uhuru wa kifikra. Lakini Mheshimiwa Rais anakwenda vyema na tunamwombea Mungu kwamba amjalie afya, amjalie uzima, aendelee na mapambano, asikate tamaa. Pamoja na hayo, naomba nizungumzie swala la kiuchumi. Watumishi wajaribu kuangalia vita Mheshimiwa Rais. Sasa hivi lazima tupitie katika wakati fulani, ni kwa sababu tupo katika hatua ya kuweza Kurejesha mifumo ya nchi ikae sawa sawa. Mifumo mingi ilikuwa haijakaa sawa sawa. Kwa hiyo nawashauri vijana wenzangu, makundi mbalimbali, tusiendelee kulalamika kwamba pesa haipo, ila tuendelee kufanya kazi kwa juhudi, maarifa na vitendo. Pesa itakuja. Serikali ina dhamira njema naamini. Na hata sisi ambao tunafanya hizi kazi za kijamii tunaona kabisa kwamba tunaelekea wapi. Tunaelekea katika upande ambao ni mzuri na upande ambao ni sahihi. Kwa mfano sasa hizi Mheshimiwa Rais alikuwa anapambana na vita ya kiuchumi, lakini kuna baadhi ya watu pia watakiwa waige. Kwa mfano kuna masuala ya maliasili. Watakiwa waanzishe nenyewe operation mbalimbali, kwamba operation za ulinzi wa mali asili, fichua wahalifu wa mali asili, kwa sababu tumekuwa tunapoteza mali asili mbalimbali ambayo tunakuwa tunasikia mara anasema vitu fulani vimesafirishwa. Kwa hivi ni vitu ambavyo watu wenye mamlaka wanatakiwa wajikite, waendelee kupambana na haya mambo.
Asante. Ni maeneo gani sasa ambapo mnaona kabisa kwamba rais hapa 2018 au serikali kama serikali kwa ujumla maeneo haya ya kufanya vizuri?
Kwangu mimi ukisema kwamba swala la serikali kwamba maeneo ambayo kufanya vizuri inakuwa
So tunaamini kwamba kuna maeneo serikali kama serikali hayakufanya vizuri 2018, kwa sababu tumeona pia wapinzani wakipiga kelele, tumeona watu wengi wakipiga kelele pia. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kuna maeneo ambayo serikali kama serikali hayakufanya vizuri.
okay sahihi, lakini ndugu mwandishi wa habari, naomba nijaribu kuweka kitu vizuri. Kupiga kelele kwa makundi mbalimbali, makelele hayo nilikuwa ni malalamiko. Malalamiko huenda kaa na ukweli au yana uongo. Si kila kelele zinakuwa zina haki. Swala ambalo limekuwa sasa tukiyaona ni kwamba vyama vya upinzani wao wanalilia uhuru wa maoni, uhuru wa mawazo, uhuru wa kukusanyika. Ukiangalia freedom of assembly kweli ipo kwa mujibu wa sheria, inatambulika kikatiba. Kwa hiyo lakini serikali haijakataza uhuru huo, ila sema kuna utaratibu wa kuendea huo uhuru wa maoni. Nimejaribu na siku nishaye kutoa mfano nikasema kwa sisi huku ambaye tumeweka taasisi huku Swahilini, huku mtaani tunasema kuna makundi mbalimbali ambayo tunaona yanakaa kwenye mabanda ya TV. Kuna makundi ambayo tunakuwa tunayaona yanakaa kwenye kahawa, na makundi ambayo mabodaboda wanakaa ndio kufanya shughuli zao, wanakuwa hawabuguziwi. Kwa hiyo swala la demokrasia tunatakiwa tukosoane kwa hoja, tukae mahara husika. Kwa mfano kuna bunge, wananchi tumewapa mamlaka wa bunge wa kutusemea, wakutane katika vikao vya kisheria na vya kikatiba, wakaseme yale ambayo na vitu ambavyo havipo sawa sawa. Kule kuna mawaziri wa serikali ambao mawaziri wa serikali anaposemea kwenye chombo kama cha bunge, waziri wa serikali anaweza akajibu, lakini akisemea nje ya mfumo kidogo inakuwa inaleta ukakasi, kwa sababu kuna mambo ya kimaadili katika utumishi. Kwa maana hiyo kwamba kweli hakuna binadamu aliye mkamilifu. Kwa sisi kiujumla, na tukishauri serikali ni kwamba hasa serikali ya mkoa wa Dar es Salaam, naomba nisemee sehemu serikali ya mkoa wa Dar es Salaam ambaye inamlenga Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amekuwa ni mwanzishi mzuri wa harakati mbalimbali. Lengo ni kutaka kuendelea kuitetea jamii. Lakini naomba nimshauri kwamba harakati zake ni nzuri na ni njema na ni sahihi, ila ajaribu kuangalia mfumo alionao, watumishi alionao. Na maanisha ni kwamba sasa hivi tuna rasi ambaye amekuja, tusema rasi ni mgeni kutoka yule wa kwanza alikuja alikuwa ni mwanamama, sasa hivi amekuja mtu mwingine, kwamba yeye na rasi waweze kuitengeneza timu sawa sawa, kwa sababu hata yeye amesha kusema kwamba katika migogoro mingi kutoka katika mkoa wa Dar es Salaam, katika ofisi yake ilikuwa ni migogoro ya ardhi ambayo bado malalamiko yameendelea kuwepo. Kwa maana hiyo kwamba kwa nini migogoro ya ardhi haikupata majibu sawa sawa? Kwamba kuna kitu ambacho hakijakaa sawa sawa. Kwa hiyo naomba tu nimshauri Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba huu mwaka 2019 apange timu yake sawa sawa, na sisi kama wadau wake muhimu ambao tupo katika mkoa wa Dar es Salaam tuko nyuma yake, tutamuunga mkono katika kutetea zile haki za jamii ili wananchi wanyonge wakapate kufikia haki zao.
Wanaharakati wengi ambao wanajitokeza Tanzania yetu sasa hivi ni wengi ambao wanampongeza zaidi Mheshimiwa Rais kuliko kumkosoa katika maeneo tofauti tofauti. Unahisi hawa wataenda kuijenga Tanzania hii ambayo tunaitaka au watakwenda kuibomoa Tanzania ambayo sisi hatuitaki?
Kwanza kabisa naomba nijaribu kueleza kitu kwamba migogoro, hata ukisoma darasani nakwambia migogoro, kuna migogoro ambayo inajenga, kuna migogoro ambayo inabomoa.
Uhuru wa kupongeza ni uhuru wa mtu binafsi kadri kitu anachokiona. Kwamba siwezi kusema wao wanapopongeza ni kwamba wanaweza wakaenda kuiporomoa nchi. Siwezi kusema hivyo. Ni kwa sababu wao wamepongeza wakiwa uhuru, ni uhuru wao wa maoni kama anavyopongeza mtu mwingine. Ila ni kwamba kama kuna changamoto, kuna sehemu kweli serikali inapofanya vyema, tuna wajibu wa kupongeza. Kuna sehemu tukiona kwamba haya sehemu hizi bado hazijawa sawa sawa, kuna hekima zake, kuna busara zake, kuna njia zake za kukaa mezani na kuweza kujadili na kuweza kushauri. Kwa sababu sisi kama wadau wa serikali kazi yetu kubwa ni kuishauri serikali, kuisaidia serikali katika kuwasaidia wananchi ili waweze kufikia haki zao. Kwa pale inapotakiwa tushauri, tutashauri katika njia ya kistaarabu. Tukiona serikali hapa imejikwaa, tutajaribu kushauri na kutoa ushauri wetu katika njia iliyokuwa ya kistaarabu. Kwa sababu kuna utaratibu. Unapomshauri baba hata katika nyumba, ni lazima uende kwa nidhamu na staha. Lakini unapotaka kumshauri baba katika njia ambayo sio sahihi, njia ya kutaka kuwa na sauti ya hali ya juu katika maadili yetu ya Kiafrika, si jambo sawa sawa.
Ukipata nafasi ya kuwashauri wapinzani, jambo gani zuri ambalo unaweza ukawashauri?
Naomba nifute neno upinzani, kwa sababu tunapinzana juu ya nini? Sote ni Watanzania. Tuka tuijenge Tanzania. Mama Tanzania, baba Tanzania.
Chochote kizuri kwa ajili ya kuwashauri wao.
Ninachotaka nishauri kwamba wote kwa pamoja tuishauri serikali katika njia iliyokuwa sahihi. Tutumie meza za duara, tutumie meza za majadiliano. Majadiliano hayo itabidi yajengwe kwa misingi ya nidhamu, na tushauri vitu kulingana na taaluma. Tushauri vitu kizalendo. Tusishauri vitu kwa kutaka maslahi binafsi, aidha kutaka kupotosha jamii. Kunachowashauri vyama vya siasa mbalimbali nchini, hata CCM wenyewe, kwamba tubishane kwa hoja, tukosoane kwa hoja, tutumie majukwaa maalum katika kukosoana, tutumie majukwaa maalum katika kushauriana.
Ni somo kwa watu wote, na vijana wenzangu mlioko hapa, kina mama, Dani ametupa somo kwamba katika maisha hutakiwi kukata tamaa. Simamia kile ambacho unakiamini, weka malengo ukiamini kwamba upo wakati wa Mungu.